Ndugu waandishi wa habari, leo nimewaita tena baada ya kazi nzuri tuliyoifanya kule Mpwapwa ya kukamata madawa ya kulevya ekari zaidi ya 10.5. Sasa leo nimewaita tena katika mwendelezo wa upambanaji na uhalifu katika mkoa wetu wa Dodoma. Leo tunao matukio sita ambayo tutawaelezea kwa kirefu namna alivyotendeka. Ni kwamba tumekamata matapeli wako watatu. Hawa wanakuwa na mihuri mbalimbali, kwamba mihuri wamekuwa wakiwa na mihuri na vitambulisho mbalimbali. Hawa wamekuwa na mihuri mbalimbali hapa, naona mihuri mbalimbali. Kuna muhuri wa CRDB Bank, kuna muhuri wa manispaa ya Dodoma, kuna muhuri wa manispaa ya Kongwa, halmashauri ya wilaya ya Kongwa, na kuna muhuri wa CRDB. Mihuri yote hii imekuwa ikitumiwa. Wale vijana wako wapi? Waje hapa, tumewaleta hawa. Kwa mfano, huyu anajiita Hakizimana Hamenyimana, huyu ni mmoja katika watuhumiwa ambao ni matapeli, lakini huyu anaonekana yeye anasema ni Hamenyimana Emmanuel Zedi Hamenyimana. Huyu anaonekana ni mkurugenzi na inaonyesha yeye ni afisa, ni mkurugenzi, lakini pia wanasema ni afisa elimu wa halmashauri ya manispaa ya Dodoma daraja la pili. Huyu huyu anaonyesha ni afisa elimu daraja la pili wilaya ya Kongwa. Huyu huyu ana kitambulisho chenye jina cha mpiga kura. Kitambulisho hiki kinaonyesha yeye jina lake ni Zefania E Sanzu. Unaona majina mawili tofauti, lakini hiki kitambulisho cha mpiga kura hiki kinaonyesha kingine afisa elimu daraja la pili manispaa ya Dodoma. Huyu huyu afisa elimu daraja la pili halmashauri ya Kongwa, lakini pia huyu huyu yuko chama cha walimu. Huyu ni mtu mmoja. Kwa hiyo mnaweza kuona hali ya utapeli unavyokwenda na mihuri mbalimbali anayotumia. Hawa wamekuwa wakiiba kwenye taasisi za mikopo ya kifedha, wanatumia utapeli kwa kutumia mihuri hiyo na nyaraka, wanachukua fedha kutoka kwenye taasisi za fedha. Kwa hiyo tunatoa wito wananchi wawe makini. Huyu kwao anasema ni Misigani Kibaha, na kwa kawaida hatuna Hamenyimana katika hawa ni Murundi, inaonekana huyu ni Murundi. Wamekwenda huko Misigani kukata mikaa, sasa wamejikuta wameshazoea Utanzania, wameanza kufanya kazi za utapeli. Huyu tutaita uhamiaji waweze kumchunguza pia. Hawezekani mtu mmoja akaonekana ni jina jingine Zefania alafu Sanzu, lakini wakati anajiita Emmanuel Hamenyimana, mtu huyo huyo na picha tofauti na kazi tofauti. Tukio la pili tunataka kuambia kwamba tumekamata bangi, mimea bangi pia mnaona bangi na mirungi. Leta mirungi, mnaona bangi, mirungi mnaiona iko hapa. Mirungi na mabunda zaidi ya karibu kilo 15. Huyu unaona kazi yao ni mirungi. Kazi yao mnaona hawa ni mirungi. Hawa ni washtakiwa, kazi yao ni kuuza mirungi. Hawa wamekamatwa na mirungi zaidi ya kilo 15 tunazo hapa. Lakini hali kadhalika tumekamata bangi. Ndio wewe. Bangi. Umekutwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na keteni lakini sizioni bangi zangu hapo.
Wewe umekutwa na kiasi gani? Kete 15 unajua hapa. Kete 15. Za nini kete 15? Bangi. Naona huyo kijana mzuri, afya nzuri, angalieni nywele zake. Amekuwa sio binadamu wa kawaida. Huyu ndio anatazamiwa wewe vijana waweze kufanya kazi ambazo kuzalisha mali kwa uchumi wa Tanzania, lakini angalia muonekano wake. Huyu ni muonekano wa kijana safi, ana afya nzuri, lakini angalia makuzi yake yalivyo. Kete za bangi 10 na ngapi? Kwa ajili ya nini hizo kete 15? Unavuta.
Ukivuta inakusaidia nini?
Hainisaidii chochote.
Haikusaidii chochote. Kwa nini unaendelea kuvuta sasa kama haikusaidii chochote? Kaka, inakusaidia nini?
Hainisaidii chochote.
Haikusaidii chochote.
Ndio.
Lakini kwa nini unavuta? Kwa nini wewe huendi kulima ukafanya kazi nyingine zinazozalisha unaendelea kuvuta bangi, kuharibu akili za wenzako?
Najishughulisha mzee.
Eh?
Ninafanya shughuli zingine za ujenzi, kujenga nyumba.
Unafanya shughuli gani? Ujenzi wa nini? Unajenga nyumba huku unavuta bangi? Huyu ni mvutaji wa bangi na yeye mwenyewe anakubali kwamba anavuta bangi, amekutwa na kete 15. Haya, wewe mama, mmeo yuko wapi?
Mimi hapa.
Wewe, bangi ni ya kwako ni ya mkeo?
Bangi ilikuwa kwangu zilikuwa kete nne, lakini sasa sizioni.
Nasema hivi, bangi iliyokamatwa ni ya kwako ni ya mkeo?
Zilikuwa za kwangu za kuvuta, zilikuwa nne.
Ah, haya. Wewe unavuta kwa hiyo.
Eh, zilikuwa nne
Umekamatwa, bangi ni ya mkeo ni ya kwako?
ya kwangu, zilikuwa ziko ndani, zilikuwa nne.
Ah, ya kwake. Naona huyu alikamatwa akakimbia, kakamata mkeo, tumempata sasa. Anasema bangi ni za kwake. Inuka kuone kwa nini unavuta bangi?
Siwezi kurudia tena kuvuta mkubwa.
Huwezi kurudia kuvuta.
Ndio.
Kwa nini unavuta? Haya, wewe
Nilikutwa navuta nikakamatwa na mabaki yake.
ulikuta unavuta. Angalieni, mnaona afya yake ilivyo, lakini amejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Anasema amekutwa akivuta, amekutwa na mabaki. Kijana safi, ana afya nzuri. Na wewe?
Huyu alikutwa ofisini kwangu mimi, maeneo ofisini kwangu akiwa anavuta bangi. Baada ya polisi kutokea wakatukamata wote, mimi na huyu, akasema si wote.
Wewe mwenyewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni kinyozi.
Kinyozi. Kwa nini unaruhusu mtu anakuja anavutia bangi ofisini kwako?
Sikuwepo, nikamkuta pale ofisini.
Sasa haya maandishi umesema I love you umejichora, yana maana gani haya? Haya, umeandika hapa I love you. Inakusaidia nini hii?
Hii ni sanaa tu.
Ah, ngoja kwanza, ni sanaa ya nini? Kuna sanaa inayosema I love you. Wewe kabila gani?
Makonde.
Makonde wanajua I love you Makonde kule? Mbona ukuandika Kimakonde hapo? Mnaona vijana tunavyopoteza nguvu kazi, wanaingiza kwenye bangi, wanaruhusu uvutaji wa bangi kwenye maeneo yake anayosema ya kinyozi. Wale tunakwenda Mheshimiwa, wengine ndugu waandishi wa habari, tuna ile tukio la kuhamasisha maandamano. Tayari mshtakiwa Yuda Mbata tumeshamfikisha mahakamani. Leo amefikishwa mahakamani kwa kosa la kushawishi maandamano kwa njia ya mtandao. Kwa wale mnaotaka kwenda kuona waandishi wa habari, kuona anasomea shtaka gani kule, mfike mkaone, leo amefikishwa mahakamani. Lakini pia tunaendelea na tukio jingine kwamba tumekamata mtu mmoja huko Area C, naye ni tapeli. Yuko wapi? Yule Area C anayekuwa leo kwenda kumweka, alikwenda Simba Hotel. Hajaja hapa. Huyu alikwenda kumpanga mtu kule hotelini. Ili weza kumwibia, alikwenda kumpanga ili aweze kumwibia mtu kule. Lakini bahati nzuri tumemkamata akiwa katika mipango huyo. Huyo anaitwa Prosper Athumani, miaka 35, ni mwalimu wa sekondari na mkazi wa Maili Mbili Dodoma. Huyu amekuwa akijifanya yeye ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia, na amekuwa akidanganya taasisi mbalimbali na hasa wafanyakazi, walimu na maeneo mengine kwamba yeye anakuwa anatoa fedha kwa ajili ya hifadhi ya mifuko ya jamii na anawasaidia watumishi wa serikali. Kwa hiyo naye tunaye kwa utapeli na tunaendelea kumshughulikia. Lakini pia tumefanya msako tukakamata pia wale wanaohamasisha sema ramli chonganishi. Ramli chonganishi tunao, lakini wako chemba hatukupata kuwaleta leo kwa saa ya umbali. Tumekamata wawili na bahati nzuri tumekamata mtu mmoja ambaye anaitwa Tamba Joseph. Huyu ni miaka 40, Mnyaturu Mkristo. Huyu alikuwa anatafutwa kwa kesi ya mauaji. Tumekuta akioshwa kwa mganga wa kienyeji kwamba anaweza akapona mauaji, lakini tumemtia mbaroni na aendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa ndugu waandishi wa habari, mnaweza kuona nguvu kazi. Bado tuna wavunjaji, wale wezi wavunjaji. Wavunjaji. Njoo hapa. Hawa ni wavunjaji, tunaona wamevunja maduka na Maana wamekuta na nywele hizi, ni nywele za bandia za kina mama. Hawa ni kazi yao ni uvunjaji kwenye mitaa. Wacha kujificha, kaa hapo, kaa kule, nyoka kule. Hawa ni wavunjaji, wavunjaji kwenye mitaa yetu. Kazi yao ni kuvunja kwenye maduka na kuchukua bidhaa zilizomo kwenye nani na kuuza, kwa mfano hizi nywele za kina mama. Hawa vijana mnaona nguvu kazi, lakini wanajihusisha kuvuna mahali ambapo hawakupanda. Tunao wezi wa flat screen. Hawa ni maarufu kwa wizi wa flat screen, maarufu kwa wizi wa flat screen mnazoziona hizi. Hawa kazi yao ni wizi wa flat screen mjini. Hawa nawaona hawa ni wauso wa kuone wezi wa screen, hiyo ndio kazi zao hawa mnaona. Bado kama mlivyoona. Kwa hiyo tumeona mna makundi maaina nyingi. Muona kuna madawa ya kulevya, mmeona hapa wanasema wenyewe, lakini pia tumeona misokoto mbalimbali, mirungi, tumeona wavunjaji, tumeona matapeli hapa Dodoma. Kisha ingia ukafanya tukio lolote la uhalifu la utapeli hapa hutoki. Lakini pia wale wote wanaokuja hapa kutaka kufanya uhalifu katika eneo letu la Dodoma, ndio unavyoona tu kazini muda wote. Hakuna hatutaacha mtu salama hapa katika utendaji wa kazi za kipolisi. Sasa kisha tunakamata mmoja hadi mwingine. Sasa nguvu kazi mnayoiona ambayo ingefanya kazi za kuzalisha, unaona wanakwenda gerezani na hawataki kufanya kazi nyingine, wanataka kazi za kuiba. Na maisha ya kuiba sisi hapa hatuyaruhusu. Kila mtu afanye kazi kwa mujibu wa sheria. Huwezi kuvuna mahali ambapo hukupanda. Lakini mnaona madawa ya kulevya yanapoteza nguvu kazi, na wameamua kuingia kundi kubwa la vijana wamejiingiza kwenye uhalifu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo vita ya madawa ya kulevya ni tatizo la nchi, sio la mtu mmoja. Mihimili yote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu wa madawa ya kulevya. Hakuna atakayebaki salama, awe ni polisi, awe ni hakimu, awe ni jaji, awe ni mtu yote mtumishi wa serikali, hawezi kusalimika kwa madawa ya kulevya. Anaweza asiwe yeye, lakini akawa mwanae au akawa mjukuu wake. Kwa hiyo wote tushirikiane kuhakikisha kwamba waandishi wa habari mnapambana vita hii, tunahakikisha kwamba tunaivuka tuweze kumaliza ili tuweze kuwa salama wa Tanzania.